Kwa mama wote. Mama kanilea tangu mchanga, kanilinda kavifaranga. Mama wewe sitawahi kulenga kutenga, asante mama kwa kunipenda. Huu ni wimbo wako mama, nadai baraka si lawama. Wewe sitawahi kulenga kutenga, asante mama kwa kunipenda.
Well, welcome back to my channel. My name is Winnie YTG. So leo tuko Njiru na tuko na msanii mzuri, msanii anaimba vizuri, Rastafarian. Msikize.
Yes, I, Kajos ya kutoka Njiro. Nafanya mziki, mziki ni reggae, gospel music, kitu yote ina inspire mayouth hapo nje.
Good. So, sir, tell us more about yourself.
Aha. Vile umesikia majina zangu Kajos, mtaani wase wananijua Karani, lakini nilistart hii historia ya music kitambo kiasi, bado niko underground, lakini bado najaribu tu still.
Okay, we'd love to know your life since you were young up to now.
Shukran. Nilikuwa nimeanza mtaani mtaani hizi za huku hivi Kariobangi, nimekaa Ronga, so Eastlando mainly nimekaa mtaa mingi, hata Umo mpaka hapa nimefikia Njishi, hustling kila kitu, unajua kujaribu kama ni mamboka nimepiga mingi, nimekuwa employed, nimejaribu kazi mpaka nje ya nchi, lakini sasa bado unajua tu ni vile sija give up bado. Sasa ni kujaribu tu bado mziki bado unajua bado naendelea, lakini ni vile sijaingia kwa mastudio mingi bado na bado kutafuta finance.
Okay, sasa tuambie maisha yako ilikuwa vipi ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo maisha tuseme haikuwa ngumu, haikuwa rahisi kwa sababu ina depend vile nililelewa. Nililelewa na nyanyangu, babu yangu, nikiwa pale Kariobangi North. So ni mtaa ilikuwa sana iko na crime sana na wako wanapitanga nikitokea tokea. So unajua nilikuwa nafungiwa fungiwa saa zingine. Nilikuwa nachopia hapo Buru hapo karibu na SOS Nairobi River Primary. Nikaenda Dago Seko. Lakini in then katokeza tu kwa hizo mtaa zote nikakuwa strong bado niko.
Okay, that's tell us about yourself like since you were young mpaka saizi.
Mi nimezaliwa Kanairo. Eastlands ka yote naifahamu. Kuanzia Koch, Bangu, K South, Isich, Umo mpaka huku hivi sasa mahali niko sahi Njishi, lakini bado nishastay hadi Ronga nikiwa Mpienga.
Ukiwa?
Nikiwa Mpienga, yani nikiwa mdogo unanipata.
Oh, okay, sawa.
Aha, sasa unajua nimesoma huku most, sijakuwa maochaocha sana, lakini nimelearn vitu mob, yani tuseme background yangu nimefanya nikafika mpaka hapa niko.
Okay, sasa tuambie maisha yako ukiwa mdogo yalikuwa vipi? Maybe ukiwa like vile ulilelewa mpaka ukakuwa who you are today.
E, juu haikuwa rahisi. Unajua ilikuwanga sometimes napata nimekaziwa juu nilikuwanga natulia na shosh, saa zingine nimeingia kwa mokoro, unaona? So nilikuwa napata nilikuwa nakaziwa, lakini nashukuru kwa sababu most time hiyo enzi Bango yenyewe hizo maeria za Darfur huko chini Riverside Hope, Hakukuwa kurahisi, maboi waliingilia udingo na mimi sasa, yani maboi wengi walikuwa wameingilia crime.
Oh, crime.
Madingo yani ni wizi, unajua tuseme tu hii life tu ya kukua tu kichwa ngumu.
Okay.
So mimi na give thanks hata kama nilikuwa nimekaziwa kaziwa, nikapata education bado na nikaweza kufika at least mahali nimefika saa hii.
That's good. Tell us about your music journey. Vile ulianza, umefika wapi na unanuia kufika wapi?
Mi mziki nilianza nikiwa mdogo tu sana. Nilikuwa napenda mziki tangu for as long as I can remember. Kukiwa na Capital, Easy FM, hizo Kiss FM, lakini kitu ilikuja kuniguza ni Metro FM. Around that time nilikuwa nasikiza mziki. So when I went to Dagoretti High, because mi kutoka kitambo tu nimependa kuchora, nimependa vitu za usanii tu, unaona? So nikaanza kuandika mziki, nikaingia drama. Kuingia drama pia I think pia ilifanya nikapenda mziki zaidi. Juu tulikuwa na watu wengine pia tulikuwa nasoma nao walikuwa wanapenda mziki. So nikakuja nikaanza kuandika mziki, kuandika mziki. Around 20 to 2011 hapo 2012 hapo ndo nilianza kujua story ya studio, unaweza enda urecord. Nikarekod ngoma kama mbili tatu by then.
So you started your music journey well in high school?
Yeah, hiyo ni ukweli nayo.
Okay. Like, what are the struggles you've gone through to build your music career?
Mastruggle zenye naweza sema, kusema kweli industry kuwa ni hard sana kupenya ukiwa underground. Tuseme kwa soldondo uende studio na kupata studio genuine na producer mzuri, there's a very few good out people wenye wanaweza kukuokolea tena, ndio ubuild brand yako, wasi wakunauo, yani wakujue. Haikuangi ni rahisi. So mi nimepitia kwa sababu kusaka do, nikarudi tuseme nimekuja nika get family. I'm a father by the way. So ule familia kadeila, unaona unataka kwenda kuandika mziki, kupiga zoezi and juggling all of that. Haikuangi ni rahisi vile.
So like una feel ni nini imekuzuia kutokuwa umefika mahali ambapo ungetaka kuwa in your music career?
Kuna vizuizi kadhaa. Mi naweza semaje, unasikia factor kubwa hii huanga ni do. Unasaka do, do haitoshi. Unataka ujibonde ukule, unataka ule familia, unataka kudress, unataka kwenda studio, unataka kufanya hizo vitu zote. Unataka hata utume do hata kama ni moshadha ama kwa maadhe, unaona? Hizo vitu zote unapata bado wenyewe ndio ikifika mahali unaweza sema maybe utafanya, utapush mziki, utapush, unajaribu, lakini unapata ndio ufike pale ni hard. Industry ni hard. Ukienda hii studio unapata umetamorwa. Maybe huyo producer maybe hajakupeleka poa. Mi sometime back tuko tumejaribingi tukiwa na mabesti wangu wawili. Tukaingia ingia ma project, unaona? Lakini unapata mpaka ile do yako imekuliwa na producer, amekudanganya mtapiga video na umetia bidii. Kazi ni ile ngumu, do kuweka ni ngumu na ni do kiasi, au anataka do mingi, unaona? So unapata ni struggle bado. Ni struggle bado.
So like tuseme kwa studio vile wasanii wanasema maybe wasanii ambao wameomoka they don't support them. Like, what do you think about that?
Mimi ninaweza semaje? Sio kila mtu mwenye yu kuanga ati ametokezea kwa mainstream ati anakuanga mbaya the way people make them seem. Me have met a lot of good people. Watu wazuri wenye unaona tu hata ukifanya shughuli nao you can move on, hata wanakupatia morale kuja studio hata kama ulipi. Kama jamaa kama Shamir, jamaa mpoa. Kuna best yangu kama Mikieris, au pia ni wasanii bado. Wanakupusha na kushow usikufe roho. Usikufe roho, si watu wote watu wabaya. Lakini ukipata msanii anaweza kushika.
Allow me to speak about drugs because that is one thing that is affecting the youths. Huh? So would you kindly advise the youths regarding mihadarati?
Hiyo ni story inakuanga imerudisha mayouth wengi sana nyuma. Juu unapatanga once umeingilia drugs. Personally mimi nishakuwa hapo form ya kumochoa kajaba, unajua sometimes ina look cool ukihang out, unaona? Lakini sometimes unapata unajiwaste kwa sababu hiyo time unaspend ukifanya hivyo maybe hujafika. Unajua sometimes inakuanga funny juu watu successful wakifanya drugs it's like wako sawa. Lakini sasa pia wewe uko depressed pale chini, unafikiria vile utaomoka, sasa unapata unajirudisha nyuma na hizi mane.
Maneno.
Sasa unapata ukiwa na wasee mko in the same group pale, mko zenyu. It's one of the reasons nilichoose reggae music kwa sababu unapata msee ameenda ametokea na ngoma huko ati form ni kuwa mocho, unaona? Yaani huyo msee anaambia mariki mtu successful. Akitumia drugs, yeye hata hawezi ulizwa na msee. Lakini wewe huja make it, hauna kakitu, na unataka bado uko in the same level na huyo msee, ni very different, unanipata? So drugs sasa unajua kuna very different perspective.
Yeah, true.
Ulikuwa unasemaje?
Okay, personally I would love to know if you've ever done drugs na if you kama umetumia drugs, zimekudhuru vipi kwa mwili wako, kwa maisha yako na familia yako? Yeah.
So tuseme mimi nishaipitia na huwa ni ngori kwa sababu unapata tuseme wifi amekugoja uingie kejani.
Wewe umeenda umemochoa, yani tuseme umetei. Unaona? Personally ni kitu ishaini happenia. Nafika home late, unapata argument kejani, Wife anakuuliza sasa, iko wapi do ya nywele? Hauna, ulikunywa, si ndio? Oh, bibi uko base kwa jaba, mabisti wametokezea, makarao yani. Unaona? So bado tuseme si ati drugs zinakuanga ati ni poa sana. Zinarudishanga wase wengi nyuma. Juu sasa kama mi nikikumbuka kuna wase mpaka marehab nini na nini.
Nani?
Una imagine sasa huyu msee amerudi nyuma aje. Una imagine sasa umefungiwa kama 3 months na uendelei. At all because of your body u detox, ufanye nini, afu urudilie tu pale pale.
Yeah. Yeah.
So you rudisha wasee nyuma. Ndio hakuna vile ati utakuwa unasema ati unapiga tizi na uko on drugs, unaona? What music are you selling ama unaelezea watu nini hiyo?
Yeah. So, let me ask you, ulianza drugs lini? Like, when did you start taking drugs?
Tuseme at a young age, tuseme nilikuanga over 18 of course, lakini si ni ile tu unajuanga tu umeenda bash hivi ama umeenda tuseme rave tao around hiyo time nikimada high school over 10 years ago. So unajua hiyo time at least influence kama unapata kwa parenting zile mnaendanga mahali unapata kuna event, wewe unajisneakia kachupa unakunywa. So unajua eventually ukikuja upate do, si unaendanga hadi unajibaia mwenyewe.
Mwenyewe tu.
So unapata hiyo kitu imeanza kuingia kwa system. Unakuwa so somehow you are not addicted lakini ushai do drugs, unaona?
Yeah.
Sasa addiction is a different thing.
What advice do you have kwa wale ma youths wenye wanatumia mihadarati? Yeah. What would you like to tell them?
Mi naweza wachapiaje? Unajua mtu saa mwingine anajipatanga ameingia. Ndio umeingia, you are deep into drugs, lakini sio solution. Juu utakuwa uko na stress, ukate maji, kesho uko sober. Shida bado ziko. So mimi naweza show, sio rahisi kuacha kwa mayouth. Ni vitu zenye mayouth wengi hujaribu. Unapata msee ako juu ya mafegi nini na nini, ameshindwa kuwa. Lakini mimi naweza washow tu unajaribu tu your best kwa sababu hakuna mtu alizaliwa akitumia hizi vitu.
Yeah, sure.
So si lazima uendelee kutumia juu ushawaianza. Ujikumbushe vile ulikuwa kitambo ukikunywanga maziwa. Unaona? Na majuo nini, saa zingine soda, ulikuwa unabambika sana kwa bash. Si lazima ati umeenda ati lazima ni kukata.
Yeah.
Ndio fikiri ati drugs ati ndio kukua adult. I can assure you it's not. Hiyo ni
These drugs have affected your life in your music career in any way, na kama zime affect up to what point, na umeziacha bado ama bado unazitumia, na have you seen any benefits kama umeacha, have you seen any benefits maybe since you stopped using the drugs?
Mimi naweza kushoaje? Kwa hizo masiku zenye nilikuanga maybe sometimes nakata maji sana ama nini, unaona? Since nianze kukanyagia hizo riba, nilikujanga nikapiga mboka hadi nikaweza kuenda abroad, unaona?
Boka?
Mboka ni job.
Okay.
Sasa nikaweza kuenda abroad, nikapiga mboka sasa kazi, nikarudi nikaweza kuorganize vile naweza tuma mtu mwingine huko akaenda, unaona? So at link nikaanza kuwa naona naweza pay bills, unajua unakuwa more focused in life, unapata time ya kupiga tizi zaidi, unajua? Unajua at the more unakanyagia hizo vitu because zina kuwaste, unapata wewe ufikiri kitu ingine, unaona?
Yeah, true.
Lakini sasa unapata wewe mwenyewe sasa ukijicommit uko na time sasa ya kufanya vitu zingine, unapata kazi sasa. Nikaanza kuandika ngoma mpya mpya, wacha zile zangu za tena nilikuwa na rehearse, nikaanza kuchora, nikaanza biz ya tisho, kuuza sabuni, unaona?
Yeah.
Unapata sasa niko na side hustle, ends zina meet, income, unaweza lipa rent, unaweza lipa kushiba, unaweza sema hata unajipea off, unaona? So unaishi maisha yenye at least una feel wewe sio slave kwa anything.
Yeah.
Unapata hata badala ya kushinda umeandikwa kazi umejichora. Umejiandika, yani you be your own boss.
Yeah.
Wanasemaga hivyo, si ndio?
Which is so good. So use, I would love to advise you, kama unatumia drugs, just know you unaharibu maisha yako. Hakuna kitu drugs zitakusaidia nacho. Karjos amewaambia vizuri, like hazikumsaidia chochote, zilimrudisha nyuma until akachagua kuachana na drugs. Ndio believe for Rasta culture. Like nikikuangalia hivyo naona Rasta Rasta. What inspired you na will you ever leave it, leave the culture?
Unajua rasta si culture peke yake. It's a way of life. Unajua sasa msee anacheki hii. Ati unaona maybe Jamaica, Kenya, unacheki nimedunga t-shirt ya culture.
Unajua si ati choosing reggae music kwa sababu warasta wengi ndio wako into reggae music ndio ati wase wengi wana misunderstand rasta culture, unaona? Kwa sababu kuna mtu anaweka nati, oh, anajifanya yeye ni mrasta na yeye sio mrasta. Na sioni kama mimi naweza acha urasta kwa sababu it's a way of life, unajua? Rasta kind, rasta pure, rasta humble. Unapata rasta mpaka hata kama ni wale.
Do you generate your income to meet your expenses na kuweza kusustain your music career?
So currently siku hizi unapata kuna mali kama hapo unaona kuna mchanga. So tunafanya loading of sand, kuuza, unapata unakuwa customer, kupeleka kwa masite. Bado niko na side hustle. I'm still a painter, sign writer. Naenda kupaka marangi. Ukiangalia hapo chini kuna mapicha nimechora. So unapata nikifanya kazi kama hizo kidogo kidogo, naweza kulipa rent, naweza kusave kidogo. Hata kama bado sijaweza kufika mahali naweza toa video ya mziki, nimeweza kushoot at least ngoma kama tano audio. So lakini ningependa kufanya mahali kuna more quality. At least nikipata na msanii mwingine mwenye tunaweza na work na yeye hata kama ni collaboration, kitu kama hiyo, na tukuwe na fans za video, inaweza kuwa ni kitu poa.
So tell us about your drawings.
Oh, my drawings.
Like this one, eh? This one, what does this one mean? What inspired you to do this?
Sinacheki hii ni picha ya ni kama cheetah na iko mahali kwa kimawe hivi. Unaona? Lying in wait, unaona? So picture mi hupenda kuchora iko na meaning, unaona? So mi naweza kuwa mi mwenyewe naweza jiweka kama hii cheetah. Niseme aje? Soon sahii nime lie in wait lakini nafanya na work silently. Unajua when you work silently, in the end product yako itaonekana. Either kwa painting.
Us through all your drawings and what inspired you to doing them?
Ukicheki kama hii picha ni ya dem tu ana glance kwa shoulder, unaona? Sasa unajua sasa picha kama hiyo si lazima ikuwe meaning, hiyo ni kama portrait mtu amekwambia umchoree. Sasa wewe kama uniambia unataka picha yako ya portrait, something like that, eh?
You've done it so well. I love it. So, and this other one?
Hii iko kwa Bible. Unaweza ona huyu ni mama mshosho ameshikilia huyu. In the book of Ruth in the Bible, eh? There is Naomi and there is Ruth. Vile Ruth alisemanga sitakuacha, your people will be my people. So I had to do a picture of that. This is the portrait.
Like, how long did it take you to do such a drawing?
Hii ilikuwa tu 4 days.
Only 4 days? You've said huu mchanga gari zikikuja mna load, unaweza kupata pesa ya kukusaidia kukimu mahitaji yako. So like tell us how are you paid and how do you earn from this sand?
Oh, hapa sasa tunafanyanga job. Tunapata tunafanya job. Sometimes tunalipwa, kuna gari zingine zikikuja they are well paying. Zingine kiasi. Since naona siko peke yangu, tuko wengi. Juu hizi gari huwezi weka peke yako. Si unajua it's manual work. Although sometimes juu mimi nafanya side hustle, naweza toka niende kufanya kazi ya rangi mahali, maybe sign writing. Unaona? So nikishikanisha ile kidogo napata hapa na ingine napata pale, inakuja inanisaidia.
So I believe hii mchanga inapea vijana wengi sana kazi. So nilikuwa nataka kujua kwa gari moja mkipakia mnalipwa vipi?
Kwa gari moja, seme ni gari moja imepatikana, unaweza pata kuanzia 1,000, 1,000. Sasa unajua hapa kila mtu mtagawana, seme 200 200, watu watano. Ikikuja kama mko watu kidogo, unapata at least pesa mnagawana, juu inakujanga hata usiku. Unaona, si lazima ikuje mchana. Sometimes hata you come early in the morning at 4. Upate maybe kuna gari kama tatu zimekuja, zimetoka mtoni, zimeleta mzigo. Kuna zingine zinataka kutoka zipeleke site. Juu sasa hii ni self employment. Hakuna mtu atakwambia amka asubuhi na hakuna mtu atajua kama gari inakuja ama haikuji. Lakini since hapa ni kwa kiwanja na tunajua wenye hapa, so tunasemanga iko sawa.
Okay, so vijana msiseme hakuna kazi hapa, mnaweza kuja mkapakia michanga na mkaweza kupata kipato chenu cha maisha. Au vipi?
Kweli, lakini najua Kila mahali kuna kuanga na protocol, hata si kuna wenye wamekwanga wametuajiri. So unajua si kila mtu anaweza kuja apate, lakini kuna wenye wanakuja sometimes tunakuja kuna wenye wameshakuja tukawa include, unaona.
So So at least watu wakikuja sometimes wanapewa chance ya kufanya kazi.
Wanasaidika. Sometimes juu kazi wakati mwingine ni kidogo, tuko wengi. So you know you have to look for other opportunities outside.
Kwa hivyo kila wakati kuna watu hapa tu ambao wanaload mchanga.
Kutoka kitambo.
Ah, sawa sawa, lakini tuseme tu kazi zipo, we jaribu bahati yako, labda ukija utapata gari ni mingi, kazi iko mingi na watu wachache, kisha ukapata kazi. Haya, do you plan to achieve your goals as an artist?
Mi ninge plan kuziachieve hivi. So far sija make it ndio, lakini nataka ku expand horizon by ku earn more income. Kama at least kama ni kuuza tu ma portrait peke yake, I can send them online, si ndio? Portrait za watu. Na kama niko nafanya face painting peke yake ni expand mpaka niko naweza kufanya more building kubwa na vitu kama hizo. So at least income ikiwa juu, anaweza kushoot video, naweza kutoa mziki mingi, naweza fanya album. So I think by then ndakuwa nimeweza kureach industry na ile message iko.
Karjos, nimeangalia nyimbo zako YouTube, nimeona umeimba vizuri sana. Nyimbo zako zote zinaridhisha, lakini ile iliyonifurahisha zaidi ni ile uliyomwimbia mama. Sijui kama watu wamesikia hiyo wimbo, lakini ni wimbo mzuri sana wa kuimbia mamako. Naomba usikize wimbo wake wa mama.
Nikidhania kila mtu anapenda mamake. Saa hii ngoma nilikuwa nimeimbia mamangu kwa sababu ya kunilea, kunifikisha mpaka hapa. Kwa mama wote. Mama kanilea tangu mchanga, kanilinda kavifaranga. Mama wewe sitawahi kulenga kutenga. Asante mama kwa kunipenda. Huu ni wimbo wako mama, nadai baraka si lawama. Wewe si
So guys, kindly subscribe to my channel Winnie YTG and follow Karjos on his social media platforms and we will appreciate. Thank you for watching us and God bless you. So Karjos.
Blessed love. Highway.